Kutokea 244 nchini Kenya ninaye mrembo anaitwa Nduta Mwega, Kenyan Cardi B. Mara ya mwisho nimezungumza naye ilikuwa ni mara ya kwanza na yani kwa mara ya pili pia niko naye hapa, nizungumza naye mwaka 2022. Na ni kutokana na kuichukua mitandao ya kijamii kwa East Africa kwa kufananishwa pakubwa sana na the female rapper kutokea State Cardi B, na kilichonivutia kutokea kwake zaidi ni uwezo wa kufanana kwa sauti anapozungumza na hata kwa speed bars kwa baadhi ya kazi za Cardi B. Tulizungumza mambo mengi sana na hii leo ninaye hapa Kenyan Cardi B, Nduta Mwega kama rapper ameingia kwenye muziki rasmi, so kuna baadhi ya vitu ambavyo itabidi usikie kutokea kwake. Mambo vipi?
Poa sana.
Habari za kwako?
Uko vipi?
Shwari eh.
Yeah?
Nasema shwari, habari za ulipo nini?
Kuko poa sana, sisi tuko poa.
Wapi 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 sasa hivi unahusu?
Nairobi kuko sawa, I'd say.
Okay. Nice.
Yeah, na wewe je?
Niko poa yani, always good. Mungu yu hai.
Ah, nice, nice, nice.
Yeah. Nafurahi sana kuwa na wewe hapa pia kwa mara ya pili tena.
Yeah, thank you for having me back.
Kwa watu ambao maybe ni kwa mara ya kwanza wanakutazama kupitia Simulizi na Sauti, nataka uoneshe how wewe ni Kenyan Cardi B. Kidogo tu.
Aha, nionyeshe vipi?
Nataka yeah, do something, do something.
Already nikiwa hapa. I think sasa ushaona.
Kidogo, nataka wape kidogo ni.
Yeah?
Nataka speed bars kidogo kudhihirisha kwamba ni Kenyan Cardi B.
Oh, ah. Okay, I'm the Kenyan Cardi B. T tax time to leap. Bet you probably heard of me. Now it's Motif on the beat. I've been rapping about 2 weeks. This shit came so easily. Goddamn, goddamn, like it was a Jesus piece. Woo! We up to the top, let's get a new bag, then I get a new purse, get a new man if I got the work. That's just how it works. Woo! Let's go.
I like it. Na hizo ndo lines ambazo zinapatikana kwenye kazi yako mpya ya kimuziki.
Thank you.
Hii ni kazi yako ya kwanza kabisa. Mara ya mwisho tunazungumza uliniambia kwamba haujafikiria kuingia kwenye muziki moja kwa moja, lakini imekuwa ni kama surprise. Wiki kadhaa nimeona kazi yako hii mpya tena, Motif Didon, mmoja kati ya watayarishaji wakubwa sana wa kimuziki.
Yes.
Ni mazingira gani ambayo ameweza kupelekea wewe kuingia kwenye muziki?
Manze. For me, nilikuwa tunataka ku have fun with it. Unajua, nilikuwa like, why not?
Yeah.
See, you can just try it. I know I am not really like a singer singer, but for me, I was having fun with it, and I really liked it, honestly.
Yeah. Okay.
So yeah.
Ni marafiki walikwambia kwamba ni muda sasa wewe kuingia studio kurekodi au ni just feelings tu zilikusukuma? Na naweza nikamudu nikalipia studio session nikafanya kitu?
Yeah, nitasema nilikuwa tu nasikia, nilikuwa like juu pia haters wengi like wamenikujia sana juu history yote nini nini nini, niko like, why not actually ni go head to head with like ile kitu naona ni ngumu, right?
Okay. Yeah.
So yeah, and everything ilikuwa tu in plan, 'cause mara mingi tulikuwa tunafanya content na Voda, who was the manager with that, you see, na pia Motif tukapatana that day they were shooting TikTok in town na the Kenyan Burna Boy. So tulikuwa the same location tukishoot, tuko like, ah, why not, tukapiga picha.
Okay.
So from there watu walikuwa nadhani we are like producing a song together, but no, actually tulikuwa tu in town, he was shooting his, I was just supporting. I was like, ah, this is fun. Yeah.
Ulimshawishi vipi Motif Didon kukupa airtime ya kufanya kazi na wewe? Kwa sababu mimi ninavyofahamu siku zote mtayarishaji mkubwa wa kimuziki huwa anazingatia vitu vingi sana kwa mtu yoyote, na hiyo ilikuwa maybe ndio project yako ya kwanza kukutana naye, afu kama unavyofahamu ni mtayarishaji mkubwa wa muziki, lazima azingatie uwezo wa msanii, uandishi na kadhalika. Kwako ilikuwa vipi rahisi kufanya naye kazi?
Because as I said, like friends, like Voda mwenye alikuwa producer ni alikuwa na shoot pia, they are friends, we have been friends also.
Yeah.
So alikuwa ananiambia I should actually, after this thing imehit, alikuwa like, hey, we should do some. At first I was like, I could do covers.
Okay.
That was the like initial idea, yeah.
Yeah.
But nikasema hakuna haja, let me try my My thing, you know, an original piece. So yeah, and that was the baby.
Nataka nifahamu bana, ni hiyo mistari umeandika mwenyewe au kuna usaidizi ambao ulipata kwa watayarishaji na hata baadhi ya watu ambao wanakuzunguka?
Yeah. Wewe unaona vipi?
Complicated. Siwezi nikasema mimi siwezi ni, I guess maybe kuna push ambayo umepewa.
What? I guess we'll never know. I guess we'll never know. I'ma just leave it at that.
Na niambie, go straight, nataka kujua hiyo. Hiyo ilikaje? Ni wewe mwenyewe umeandika, ni mkono wako yani?
I'm saying,
Yeah?
I guess you never know. Kama hujui basi, I guess you never know. Hiyo ndio jibu yangu leo kwa leo.
Okay.
Wacha niweke watu in suspense.
Okay.
Like, yeah, keep guessing.
Kwa mtazamaji wa Simulizi na Sauti, Kenyan Cardi B Nduta ana kazi yake ni mpya inaitwa Big Booty, si ndio?
Yeah.
Yeah, ni kazi mpya na kitu ambacho yes.
Booty drop, booty drop, hey, booty drop, booty drop.
Na kitu ambacho nimekipenda ni uwezo wake wa kuspeed bars, ana uandishi mzuri, ana pace, ana punch na pon ya muziki, inaonyesha kabisa yupo kwenye mazingira ya kimuziki na tuzidi kumpa nafasi kwa sababu mengi yanakuja kutokea kwake, na nataka nifahamu ni kazi ya kwanza kuitoa vipi?
Yeah.
Kuna kazi zingine ambazo tutegemea kuzipata sasa kwenye maisha yako ya kimuziki rasmi?
Kwa mziki, 'cause I'm a dancer, yeah? Dance is like my first love. That's what I love to do.
Yeah. Yeah.
So yeah, still, I'd say yeah.
Umeanza yani
Definitely utapata more, but yeah.
anasema yani kwa sasa hivi kuna kazi ambazo umekwisha kuanza kuzitayarisha kabisa au bado?
Yeah. So I'm very passionate with game shows, cook shows, you know.
Yeah.
And I always knew I want to like produce something like that and also host it, you know.
Yes.
So yeah, kuna kazi nime shoot yet to release them. So people should stay on the lookout. Yeah, and make sure you subscribe to my channel, the Nduta Mwega YouTube. Please, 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 please.
Yeah. Unajua kitu ambacho
Just stay on the look when I post. You'll be the first to check it out, you know? So yeah.
kimenivutia kutokea kwako ni uwezo wa kimuziki, and that's why nimeweza kukupa mamlaka kupiga story na kufahamu mambo mbalimbali kuhusiana na muziki.
Yeah.
So ukiachana kufanya kazi na Motive Didon, kazi yako ya kwanza Big Body tayari imekwisha kutoka. Ni wasanii gani ambao unatamani maybe sometimes kuja kushirikiana nao kabisa kwenye kazi zinazofuata maybe, yani wasanii ambao unatamani kuja siku moja kuingia nao studio na kufanya kazi kwa pamoja?
Of course, Cardi.
Nani?
Yeah.
Cardi B mwenyewe.
We do. Yeah. No bad blood set. Yeah, but yeah.
Your idol.
Yeah.
Yaani mbali na kufananishwa naye.
My icon, my icon, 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 icon.
Kwamba mbali na kufananishwa naye unahisi kabisa unatamani kupata nafasi ya kufanya naye kazi, ndio?
Yeah, definitely. Like, hiyo imekuwa hata before, just even before all this.
Hivi
So yeah.
Nduta, nataka uniambie ukweli. Zile chats ambazo uliwahi kutuonesha sisi mashabiki zako kama unapewa hongera na Cardi B, ilikuwa ni kweli kabisa uliwasiliana na Cardi B mwenyewe?
Yeah. As I said last time, yeah.
Ni wewe ndio ulimDM ama yeye ndiye alikuDM?
So, of course, kuna hizo zangu zenye zimekuwa from kitambo. You know, the ones you reply to the stories.
So
Of course, kuna hizo zangu.
okay.
So, yeah.
Ni wewe ndio ulimtafuta yani, si ndio?
Si mi humtafuta. Yeah.
Okay. Ulijisikiaje kuona reaction yake, anakujibu, anakupongeza na kusema kwamba anashukuru sana kwamba kuna mtu kumbe kwa Afrika nchini Kenya anafanana naye?
Of course, mi na feel vizuri sana cause yeah, like the way she's very hardworking na she's very smart.
Yeah. Yeah.
Ni kitu na appreciate na kukompariwa na yeye. It feels amazing, honestly.
You really like it.
Honestly.
Okay.
Honestly, honestly, honestly.
Baada pale kuna huwa mnawasiliana pia, yani ukiachana vile kukupongeza na nini, sometimes huwa unamcheki ama ndio ilishia pale pale?
Yeah. Sasa hivyo venye sasa kuko. I wanted to reveal it a bit later.
Okay.
Si sahi, si sahi. Yeah.
Oh. Sawa.
Yeah.
Tukiachana masuala ya kimuziki, nataka uniambie kitu. Kwa sasa hivi watu wanakufahamu kama Kenyan Cardi B, najua DMs kwa sasa zimekuwa zikijaa. Vipi mazingira haya umaarufu, makashikashi gani ambayo unapata, challenges zipi ambazo unazipitia kwa sasa hivi kama star?
Kama star. Challenges gani? Of course haters, but haters hawakujangi kwa DM.
Yeah.
Hiyo ndio uzuri, I'd say.
Ni watu gani ambao wanakuja DM?
Wanakaanga tu huko wakiongea vibaya. Na huko mbali.
Nasema ni watu gani ambao wanakuja DM sana sana?
So, I just don't read some, yeah, naweza sema tu ni hiyo challenge. Alafu watu wengine sasa wananijua hivyo as Nduta. You know.
Okay. Yeah.
So mwenye ametoka huko amekuja bla, yani, yeah. But I don't think there's any other like bad thing. Mimi niko tu sawa.
Wewe unajisikiaje baadhi ya watu kwa wanasema kwamba
Niko tu sawa, lakini watu wasisahau jina yangu Nduta Mwega, that is where I am at. My name is Nduta Mwega, guys.
Okay.
Yeah, so don't forget my name.
Okay.
That's my
Na naomba sinifahamu, wewe unajisikiaje baadhi ya mashabiki wakiwa wanakuja na negative comments kwa kusema kwamba wewe ufanana na Cardi B bana? Wewe unajisikiaje ukisema hivyo?
For me, I know people are not the same.
Yeah. Okay.
So you cannot expect everyone to have like a yes. There must be like a no, you know. So, and we have different perspective. Do we say no perceptions?
Okay.
So the way maybe they think Cardi looks like to them is what they'll try to look at me, and maybe if they like don't see it, they're like, ah, you know, like the ones who would still comment about my dental formula, just the same as Cardi, you know, but those are the new followers of Cardi.
Yeah. Yeah. Yes. Yeah.
They don't know her from like a long time ago.
Yes.
Yeah, just a lot of stuff. But me, I really don't mind them. Yeah, me, I'm just okay.
Okay, nice. Nimependa nachokisikia. Hivi pia naweza nikasema unafahamu kuna watu wanajizolea umaarufu kwa from the scratch, maybe kama ni waimbaji moja kwa moja, waigizaji na kadhalika, lakini wamekuwa socialite tayari kutokana na brand ya mtu fulani.
Yeah.
Naweza nikasema kufananishwa na Cardi B mpaka sasa imekupa nini ambacho unajivunia zaidi, ukiachana na umaarufu ambao watu wengi kwa sasa hivi tunaofahamu?
Cause si ati, how do I say this? I was still Nduta Mwega and I was a dancer, yeah?
Okay.
So I already had the following. It's just that now new people were like, ah, she looks like, you know, those are the new followers, but they're not as many. I was still Nduta. Like if I'm comparing all this to when I was me, I think my side did bigger than this one.
Yeah. Okay.
But I wish it makes it bigger. I don't know, we shall see. Yeah, but yeah.
Ni vitu gani ambavyo unaweza ukashare na sisi kwa sasa ambavyo unaifanya? Kwa sababu mara kadhaa nimekuwa nikiwasiliana na wewe unaniambia mara nipo Uganda, mara nipo wapi, yani ni mtu wa kusafiri sana. Ni shughuli zipi ambazo unazifanya zingine ambazo zinakutengenezea pesa ukiachana na haya ambayo tunakufahamu kama dancer na shughuli hizi ambazo tunaziona upande wa mitandao ya kijamii ambazo unazifanya?
Yeah, so Uganda pia, I think I said this last time, I'm not sure, but my guy is from, not from there, but he's there in Uganda, but also I work in his company, I'd say.
Okay. Okay.
So that's what I also do when I'm over here. I have a YouTube, like it's a dating show, PDS.
Okay.
Yeah, so I'm the Kenyan person over here.
I like it.
So I help with the show. Yeah, there's a host.
So for me, I help with the show. It's about dating. Actually, guys, you can join it. Check my page because I post it a lot, yeah?
Okay. Okay.
It's the Pan-African Dating Show, even on YouTube.
Mm.
Yeah, so they do dating shows in Kenya, Uganda. But yeah.
Sawa sawa.
The goal for them is to unite the Black Americans with the Africans, you know?
Okay. I like it.
Yeah. So the Pan-African Dating Show.
Sawa sawa.
Come see. Yeah. Come also try to find your match, you know? You never know. We have some successful matches.
Okay.
So, yeah.
Nitajaribu siku moja na mimi. Nitajoin siku moja na mimi nione. Nipate experience.
Pia wewe jaribu, by then nikutafutia hata bibi Mkenya ama unataka wapi? Nigeria.
Yeah, 254.
Nigeria, yeah.
Na nataka 254.
Anywhere. Ah, nataka tu
Yeah.
Kenyan ladies. They should get ready for you, yeah?
Swali langu la mwisho ni. Na nina swali la mwisho. I'm ready.
Nice, nice, nice.
Okay, nasema swali langu la mwisho ni haujaanza kupata deals, maybe mastar, video directors wakubwa kwa Kenya, wanamuziki kutaka kufanya kazi na wewe, maybe kukutumia kama video vixen and sometimes maybe kufanya tu kitu chochote ambacho kinahusiana na look alike yako ambayo unaona Cardi B.
Yeah, niambie. So kuna zenye zime come up, but something also, yeah, the vixening and stuff. Nilikuwa nimeacha video modeling. So I'm like, I don't think I wanna go back there. So nawaambia tu not for now, honestly. Maybe in the future I'll open up again to it.
Una kipi cha kuambia mashabiki zako? Unawaahidi nini mashabiki zako kwenye muziki na masuala ya dancing ambayo umekuwa ukiyafanya?
Yeah, guys, I appreciate you so much for supporting my content. But pia who comments, wanaongeza interaction, those who are sharing, I really love and appreciate you.
Yeah.
Wapenzi wangu.
Sawa sawa, shukrani sana.
Na muendelee kuni support and yeah, wait for more, wait for more. Great things are coming. Great things are coming.
Okay, sawa sawa, ni pamoja au sio?
Aya, sawa basi. Wow, kumbuke kunifollow kwenye the new followers Nduta Mwega across every social media na pia YouTube.
Ba. Yeah.
So, yeah.
Yeah. Huyo ni Nduta Mwega aka Kenyan Cardi B.
Yeah.
Najua umejifunza baadhi ya vitu ambavyo ulikuwa uvifahamu, lakini pia kama ilikuwa ni mara yako ya kwanza, nahisi utazidi kumfuatilia kuweza kujifunza mambo mbalimbali kuhusiana na yeye, masuala ya muziki, dancing na yote ambayo anafanya yeye kama socialite kutokea 254 nchini Kenya. Na alikuwa hapa with me, Jen Man, Jacob Medek Zedek. Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500. Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SnS.
Asante. Wewe ni mwana SnS wa kweli.